Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Alhabib Musab Podcast, karibu sana sana katika podcast ya Ijumaa nyingine tena, tukiweza kuwa na lengo la kufundishana mambo ya kheri na sio kufundishana mambo yasiyo ya kheri. Kama kana wana inada, kabla kwenda kuanza kile ambacho nimekuandalia, nikupe ujumbe kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukilipata hili basi mjuze na mwingine. Hadithi hii imepokelewa na Sahih al-Bukhari, ndio hadithi imepokelewa, ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, mtume wetu anasema nini? Mtume wetu anasema, the best among you are those who have the best manners and character, kwamba mbora kwenu nyinyi, mbora kati yenu nyinyi, sisi waumini, sisi ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mbora wetu ni yule ambaye ana tabia nzuri na ana mwenendo mzuri, tabia na utu mzuri. Yaani huyu ye hapendi kufanya mambo mabaya. Umfanyie baya atatenda jema, atakutendea jema, ukimfanyia jema anakutendea jema. Ndiye mbora kati yetu. Hicho ndicho ambacho ametujuza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam miaka maelfu ya miaka ambayo imepita. Na mimi basi nimechukua hiyo nikupe wewe siku hii leo. Mimi ni Musab Senior na hii ni Alhabib Musab. Tukirejea katika mkasa ambao umetukutanisha siku hii leo, ni mkasa wa mume na mke ambao hawa bwana walihamia katika nyumba yao mpya. Sasa kwa pembezoni kulikuwa kuna jirani yao kizee ambaye anaishi peke yake. Asubuhi ya kwanza baada ya kuwa wamehamia kwenye nyumba hiyo, wakawa wanapata chakula cha asubuhi, breakfast. Mume na mke kwa pamoja wakiwa mezani. Sasa wakiwa pale mezani, mke akainuka mara moja kwenda kuchukua chombo kwenye kabati. Akaangalia dirishani akamwona bibi anaanika nguo. Akazitazama zile nguo akamwambia mume wake kwa sauti, mume wangu, hebu mtazame huyu kizee, hajui hata kufua nguo zake chafu maskini. Sijui hata imekuwaje, sijui anaishi peke yake, sijui hana mtu. Mume mtu hakujibu chochote kwenye kile ambacho amekisema mke wake. Akamwangalia tu akaendelea kula chakula. Ukapita mwezi mmoja, ikawa ni tabia ya huyu mwanamke. Kila akija kuangalia anatoa comment juu ya nguo ambazo amezifua bibi yule ambaye ndio jirani yao. Na mume muda wote huo hakuwa akisema chochote kwenye kile ambacho mke alichokuwa anakizungumza kuhusiana na yule bibi. Baada ya mwezi kupita, siku moja akaamka, anafika pale dirishani, akaangalia dirishani kama kawaida yake, akaona mume wangu, akaita kwa sauti huku kwa furaha, huyu bibi angalia leo kafua nguo vizuri, zimetakata, zimeng'aa. Najaribu kujiuliza, hivi ni nani kamfunza? Nani ambaye kamweka chini kamfundisha namna ya kufua vizuri namna hii? Mume akamtazama mke wake kisha akamwambia, leo niliwahi kuamka nikaona je nisafishe vioo, ndio maana unaona nguo za bibi ziko safi. Hapo tugandie hapo, tusitaki kwenda tujue kitu gani hasa ambacho kimeendelea. Hapo kuna funzo kwenye mkasa huo. Kitu gani hasa ambacho tunachojifunza katika maisha ya binadamu? Jinsi yalivyo yako hivyo hivyo, kama mkasa huo jinsi ulivyosimuliwa, ni kwamba jinsi unavyowatazama watu na unavyowaona ni kulingana na uoni wako kwenye fikra zako, macho yako na hata mwenendo wako wa maisha. Watu hawamtazami mtu vile ambavyo unavyomhukumu wewe. Watu wanakujua wewe kwa jinsi ambavyo unahukumu watu. Ndivyo ambavyo maisha jinsi yanavyokwenda. Siku zote jitathmini wewe kwanza kabla kuanza kuwahukumu wengine. Wewe uko sahihi? Je, wewe unafanya vizuri? Halafu kisha ndio watazame wengine. Usiwe ni mtu wa kukurupuka kama simulizi ya huyu mke na mume wake. Mke alikuwa akiamini jirani yao anafua nguo chafu, anazisuuza zikiwa chafu na anaanika zikiwa chafu. Kumbe si hivyo, ni kulingana na kioo chao kuwa kichafu. Ndio maana alikuwa kila akitazama nje dirishani anaona zile nguo za yule bibi ni chafu. Mume wake akawa hakumjibu, si kwa sababu alikuwa hataki kumjibu, hapana, isipokuwa ni kwamba alikuwa anataka kuona, je, ataanza kujitathmini yeye kwanza au ataendelea na tabia yake. Lakini mwisho wa siku tabia yake ikawa inaendelea. Ndio maana mume akaamua siku moja asafishe kioo. Mke alipokuja kutazama akaona kweli nguo ni safi. Na kosa kumbe ilikuwa si yule bibi, kosa ni mwanamke. Hakujiongeza kusema kwamba ngoja nisafishe kioo, au akuona kwamba ngoja nifanye tathmini kwanza kabla ya kuhukumu. Inawezekana labda uoni wangu mimi ndio mbaya, au pengine niko mbali, macho yangu hayaoni vizuri na nini. Na hii ndio tatizo la binadamu.
Tunaamini kile ambacho tunachokiona ndicho sahihi. Tunaamini kile ambacho tunakielewa ndivyo kiko hivyo hivyo tulivyoelewa. Tubadilike, tuwe tofauti, tusiwe kama huyu binti ama tusiwe kama watu wengi jinsi walivyo, wakiamini kwamba kile ambacho nakiona wao, kile ambacho nakiamini wao, basi kipo hivyo hivyo kama ambavyo wanaamini. Na hapa ndipo tunapofika tama ya podcast ya siku hii leo, na ulikuwa nami Mosam Senior, na hii ni Alhabib Mosam. Usisahau kusubscribe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.